Ndugu zangu Wanasongwe, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Heri ya mwaka mpya. Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza leo kukutana hapa tukiwa na afya njema. Kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umesema kwamba nimekuwa na likizo ndefu ya zaidi ya mwezi mmoja. Lakini kwenye likizo yangu pamoja na mambo mengine nilipata bahati ya kusafiri kidogo kuwa nje ya nchi kwa siku 12. Nilifanikiwa kwenda bara la Ulaya katika nchi tatu, Spain, Ufaransa pamoja na Italy. Nimejifunza mambo mengi ambayo nimemuomba Mwenyezi Mungu yale yote niliyojifunza kule mazuri basi nialete kwenu ndugu zangu Wanasongwe ili atusaidie kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya yetu. Lakini la pili, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niendelee kutumia fursa hii kukupongeza sana wewe na mkurugenzi mtendaji pamoja na baraza la madiwani. Katika kipindi ambacho nimekuwa nje ya wilaya yetu hii ya Songwe, wilaya iko salama. Katibu tawala wangu pamoja na kamati ya usalama amefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi mtendaji. Kazi zetu za utekelezaji wa miradi mbalimbali zimeendelea kufanyika kama tulivyopanga. Lakini pia tatu, ni mpongeze na kumshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na ofisi yake. Ameendelea kuipa ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ushirikiano wakati wote ambao nilikuwa nje ya wilaya yetu, pamoja na katibu wangu wa chama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Nawashukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi wa pongezi na shukrani hizo, sasa naomba nitumie fursa hii kuwekea mkazo maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mtakumbuka mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 tunalo jukumu kubwa sana kwenye sekta ya elimu ya kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wamefikisha umri wa kwenda shule za awali wanaandikishwa, lakini pia wale wanaopaswa kwenda kujiunga na darasa la kwanza pamoja na wale wanaotakiwa kujiunga na kidato cha kwanza wanasajiliwa, wanajiunga kwa wakati kama mwongozo wa Wizara ya Elimu unavyotaka. Nimefuatilia, zipo kazi na jitihada mbalimbali zilizofanyika katika wilaya yetu. Kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa tuna asilimia 80. Naomba tujipigie makofi kwa hatua hiyo ya awali. Kwenye eneo hili naomba pamoja na pongezi hizo nitoe msisitizo ufuatao. Malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye sifa wanapaswa kuhudhuria shule kwa asilimia 100. Ninyi mnafahamu kazi kubwa aliyoifanya ya uwekezaji kwenye sekta ya elimu, kuboresha miradi mbalimbali kwenye mashule yetu. Tuna mradi wa SEQUIP, lakini pia tuna miradi ya Boost pamoja na miradi mingine ambayo imebadilisha mazingira ya shule zetu. Tunataka ifike asilimia 100 kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia kuhakikisha kwamba watoto wa kawaida kabisa, wa wakulima kule chini, wa wafanyabiashara kule chini, wa wajasiriamali kule chini wanapata elimu bila ubaguzi wowote. Lakini asilimia 80 ya zoezi la uandikishaji kulingana na lengo letu, hii asilimia 20 ni matumaini yangu kwamba sasa tunaenda kuikamilisha ili tuweze kufikia asilimia 100. Na kwenye eneo hili naomba nimwelekeze mkurugenzi kama tulivyofanya Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na kikao cha kimkakati Cha kuhakikisha kwamba hatufiki kule tulikotoka ambako ilitulazimisha tutoe maneno magumu sana ambayo kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, yalitusaidia na wanafunzi waliweza kuhudhuria.
Ndio.
Ukichelewesha sana mambo yakiharibika, unatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo tutafanya kikao ambacho kitahusisha maafisa tarafa wote, watendaji wa kata wote, maafisa elimu wa kata wote, pamoja na idara ya elimu, ili tupeane mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba hizi asilimia chache zinakamilishwa haraka iwezekanavyo. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu tuna mvua zinanyesha, zimenyesha kwa muda mrefu na zinaendelea kunyesha. Tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali, lakini hata kwenye eneo letu mojawapo kwenye kata ya Galula nadhani tulipata changamoto kidogo. Sisi kama serikali tulijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano. Rai yangu kwenu, tuwe makini kama viongozi wakati wote. Kwanza kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu wanaoishi mabondeni, watoke mabondeni wakae maeneo ambayo ni rafiki, hayataleta madhara ya mafuriko kwao. Lakini pili, kutoa elimu, kutoa taarifa haraka kwa viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali pale wanapoona kuna madhara yamejitokeza, aidha ya miundombinu yetu au watu wamekumbwa na changamoto wanahitaji msaada, ni vyema serikali tukapata taarifa haraka ili tuweze kuona namna ya kushughulikia hizo changamoto. Lakini eneo la tatu ni kuendelea kuwasisitiza kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kwenye eneo la makusanyo ya mapato. Nyewe mnafahamu malengo yetu ni kukusanya shilingi bilioni 4.2 kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Tuendelee kuongeza jitihada. Najua tunafanya vizuri mpaka sasa. Tuendelee kuongeza nguvu ili tuweze kukusanya, lakini sambamba na kuendelea kudhibiti matumizi ya mapato tunayokusanya ili fedha hizo ziweze kwenda kwenye yale maeneo tuliyoyakusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa naomba nikushukuru na kukupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya wewe na mkurugenzi mtendaji. Tulikuja kukaguliwa na mkoa. Ndugu zangu, nataka niwaambie hatuwezi kujitathmini wenyewe tukajipigia makofi wenyewe. Kamati ya siasa ya wilaya imekuja kutukagua na wanatukagua kwa mujibu wa ilani, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 pamoja na mabadiliko yake. Na sisi tunatekeleza miradi hii au tunaiongoza serikali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huo ndio msingi wa uendeshaji wa serikali pamoja na chama. Tumekaguliwa na kamati ya siasa ya wilaya. Walisema kwamba miradi inayotekelezwa katika wilaya yetu ni miradi ya viwango. Lakini wamekuja kamati ya siasa ya mkoa kwa mara ya pili. Uzuri waandishi wa habari mlikuwepo. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa na chama mkoa amesema wilaya ya Songwe imeendelea kuwa kielelezo kwa wilaya nyingine za mkoa wa Songwe kwenye eneo la utawala bora na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tumekuja kufanyiwa tathmini na taasisi ambayo ndiyo iliyotupa dhamana ya kuongoza. Tunataka nani aje atukague ili tuseme tunafanya vizuri. Naomba tujipigie makofi tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii si ndogo. Jambo hili si rahisi kutokea. Zipo jitihada za maksudi ambazo zimefanywa kwanza na waheshimiwa madiwani. Miradi yote inaenda kule chini kwao. Wakati wote wameendelea kuwa karibu na wananchi pamoja na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri mapato yanayopelekwa kule na fedha za miradi zinazopelekwa kule ili miradi iweze kutekelezwa kwa wakati. Lakini pili, ofisi ya Mheshimiwa mbunge, baba huyu Mungu ambariki sana kwa sababu ya commitment yako kwa wanasongwe. Kwenye ukweli utasema ukweli, Kwenye hapana utasema hapana, ndivyo ulivyo. Mimi nakupongeza sana, naomba spidi hii hii iendelee. Lakini yote haya mahusiano, ndugu zangu, tuyalinde mahusiano tulio nayo kati ya watendaji wa serikali wa halmashauri, kati ya waheshimiwa madiwani, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa halmashauri. Kwa kufanya hivyo, nina matumaini makubwa sana tutafanya mambo makubwa zaidi na wilaya yetu itaendelea kuwa tulivu. Mwisho, katibu tawala wangu wa wilaya DAS, mimi nikupongeze sana, umeendelea kuwa kiunganishi, umeendelea kuratibu mipango na mambo kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji. Ninapoyazungumza haya, nayazungumza haya kwa sababu mambo yote yanayotekelezwa lazima yaratibiwe, ndio mafanikio yanaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno hayo mafupi, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi.